Faida 10 za kula matango. Ulaji wa matango husaidia kuboresha kiwango cha maji ambayo huhitajika mwilini. Hii ni kutokana na matango kuwa na kiwango kikubwa cha maji ambayo husaidia kuondoa taka mwili pamoja na sumu mbalimbali. Moja, husaidia kupunguza uzito wa mwili. Kutokana na kuwa na asili ya nyuzi nyuzi humfanya mlaji ajisikie kushiba bila ya kuongeza vitu mwilini. Mbili, hupunguza uchovu, mawengewenge pamoja na hali ya kujisikia vibaya kutokana na unywaji wa kilevi, ambapo baada ya mtu kunywa kilevi na kisha akaja kula matango kabla ya kulala, itamfanya asubuhi asiamke huku akiwa na mawenge. Tatu, husaidia katika mmeng'enyo wa chakula. Matatizo ya tumbo kama vile kuvimbiwa, tumbo kujaa gesi, vidonda vya tumbo na mengineyo hupungua kutokana na ulaji wa matango. Nne, husaidia kuondoa msongo wa mawazo, kwani yana kiwango kikubwa cha vitamini B ambayo husaidia kuboresha utendaji kazi wa mishipa mbalimbali ya fahamu mwilini. Tano, husaidia kuondoa hatari ya mtu kupata kansa. Yana kiwango kikubwa cha virutubisho pamoja na vitamini C. Sita, husaidia kuondoa sumu mbalimbali na kuiboresha kinga ya mwili na hivyo kuepusha hatari ya mtu kupata kansa. Saba, husaidia kuondoa harufu mbaya kinywani kwa kukiweka kipande cha tango mdomoni kwa dakika kadhaa. Huua bakteria mbalimbali wasababishao magonjwa ya kinywa na harufu mbaya mdomoni. Nane, husaidia mtu kupata choo laini na huzuia kukosa choo. Tisa, huzuia kuganda kwa mafuta katika mishipa ya damu ili kuwezesha mzunguko sahihi wa damu katika pande zote za mwili, sambamba na kurekebisha mapigo ya moyo. 10, uwepo wa vitamini katika matunda haya husaidia kupunguza kiwango cha sukari mwilini na presha. Na kutakia afya njema yenye baraka nyingi.